Yanga wamecheza vizuri, tumwaheshimu, lakini kama KMKM tumekuja na plan kuona vipi tunaweza tukavuka kwenye ile group. Mechi ni ngumu. In short, tunakubali na matokeo ambayo yametokea, tunarudi kujipanga ili inshallah kipindi chingine tuweze kufika mbali zaidi.
Kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wako dhidi ya Yanga hii leo, unaweza ukakitolea tathmini kwa namna gani?
Nadhani nidhamu ya mazoezini mpaka kunafika kwenye mechi ambayo tuliandaa plan kwenye mazoezi, discipline ya mchezo, kuheshimu timu kubwa, tunaenda kucheza vipi na mengine mengine ambayo tumejifunza kwenye mazoezini. Lakini pia niwape big up wachezaji wangu, wameweza kucheza kwa nidhamu kubwa na kwa weledi. Niwapongeze pia Yanga kwa mafanikio ambayo wameyapata na waendelee na safari yao.
Yanga hii unavyoiona wanaweza kufika wapi kwa mtazamo jinsi ulivyoona namna walivyocheza dhidi yako?
Tathmini
Yanga timu kubwa, huwezi kushangaa na matokeo ambayo labda ameyapata na timu ilivyo kwa ujumla. Yanga timu kubwa, wamejipanga, tuwape big up. Kuna kitu wanakitafuta. Mimi nahisi kwa walivyojipanga basi watafika mbali.
Mwalimu Haji kama alipotea hivi Haji Mwinyi na amerejea katika kiwango chake kwenye ubora, siri hasa ya kukitengeneza ama yeye mwenyewe ni nini?
Nadhani utulivu waliokuwa nao katika klabu na kufuata maelekezo yetu, basi hakuna zaidi.
Tathmini yako ya michuano kiujumla, mnaondoka sasa.
Michuano mizuri inaendelea vizuri na hata timu ambazo zimeshiriki zote ni bora, tunalipongeza kwa hilo. Vijana wana perform, timu nzuri na muonekano wa mashindano haya Mapinduzi ya mwaka huu yako kitofauti kidogo, yameboreka zaidi. Tunawapongeza serikali na taifa kwa ujumla, wadau wa Tanzania wajitokeze zaidi ili kuyapa support zaidi mashindano mpaka kilele chake tarehe 13.